Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
فتوبة ثم توبة لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. عطر الله،
عطر اللهم قبره الكريم
قبره الكريم وعرف شوي صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Okay, inshallah kila mmoja achukue nafasi yake, ratiba nyingine ziweze kuendelea. Tusichanganyike wanaume na wanawake kama tulivyosema awali. Tafadhalini, hasa wale ambao tumekutana hapa. Hello. Bado wengine hatujakaa chini. Chini, tukaeni chini, shughuli yetu iweze kwenda vizuri. Tukaeni chini, shughuli yetu iweze kwenda vizuri.
مرحبا بك يا محمد، مرحبا مرحبا مرحبا. ولا في هذه القبى
Hatujamsimamisha Sheikh Muharrami Mziwanda ili kuweza kumwaidhi kijana wake Ishaq na mke wake. Nilipewa taarifa kwamba kuna watu wanataka kutoa zawadi. Sheikh Suleiman, ndivyo hivyo. Basi wale wanaotaka kutoa zawadi ni vyema nikakutana nao kabla, tukajua majina yao kina nani na nani, wakafanziwa kaswida yao wakatunza kwa haraka. Baada ya hapo ratiba nyingine ziweze kuendelea. Jamani, vigelegele kidogo. Kwa nilivyozoea sivyo hivi. Kina mama, mbona kama mmekasirika hivi, kama mmenuna? Mmenuna eh? Amefurahi Isihaka kuoa au Darlene kuolewa? Vigelegele.
Ukiwaona wamekaa pamoja wanacheka kama mazimwi, sio wanacheka mambo yao. Kila mmoja yupo kwenye simu, kafurahishwa na simu, utaona kama mafisi. Wanacheka nini? Simu sio kwamba kinachowachekesha mapenzi yao. Muda gani mtaiburudisha ndoa yenu na mtaenjoy na dunia? Kaburini hakuna ndoa huko. Raha hizi maliza hapa hapa baba. Kule mambo mapya, habari nyingine. Peaneni raha, thaminianeni. Ile uso fifinu fifinu kama unakamuliwa jipu, maisha yale hayafai. Hii ni ndoa. Mwisho wa maneno yangu.
Swalie Mtume. Mama mmoja katika masahaba anajulikana kwa jina la Mama Asma bintu Kharija. Yeye alipata kuozesha binti yake. Binti alivyopambwa tayari apandishwe, wakati ule alikuwa anapandishwa kwenye wanyama, magari hamna wakati wa masahaba, apate kuondolewa sasa kwenda kwa mumewe. Mama aliwaomba, mwekeni chini binti yangu, nataka nimfunde mbele yenu. Wakati wa masahaba, mama huyo alisema maneno haya, Bidalini na wewe ninakupa, na wale walioolewa zamani wayapokee haya. Wazee wanajua, wazee wanajua, labda nyie vijana wa kidijitali. Alimwambia, ya bunayya, ewe binti yangu, innaki kad kharajti min albaiti alladhi daratti fihi wasirti ila firashi lam ta'rifihi wa qarini lam ta'rifihi. Wewe sasa unatoka katika mikono yetu, katika himaya yetu, kwenye nyumba ulioleleka, unaingia katika usimamizi wa watu na ndugu ambao hukuwazoea. Sasa ili ukawa control vizuri, akamwambia fakuni lizaujiki ardan yakullaki samaa, nenda kwa mumeo ukawe ardhi. Ukiwa ardhi kwa mumeo, mume atakuwa mbingu. Sasa unatakiwa utafute mfananizo hapa. Ardhi maana yake hivi, tumekanyaga, mie nimesimama, wewe umekaa chini kabisa, yule kakaa kwenye kiti, ardhi haijagoma. Ndivyo unavyotakiwa kwa mumeo. Ukiwa hivyo, mume atakuwa mbingu. Mbingu maana yake imeifunika ardhi, mumeo atakufunika. Lakini ardhi hata ikipata ukame inategemea mvua kutoka wapi? Kwenye mbingu. Kwa hiyo ukitulia, ukiwa mtiifu, mumeo atakuwa anakumwagia mambo tu. Hapa kuna watu, dada zangu, shangazi zangu, wengine wanangu wameolewa. Mwingine atakwambia nina mwaka wa 4 hajawahi kuletewa zawadi na mumewe. Huyu aliopewa zawadi na mumewe anyoshe kidole hapa. Nani? Nini umepewa? Nakufa kusudi. Kuna aliopewa zawadi. Lakini ukiwa kwa mtiifu Isihaka, hata ukinunua apple ya 1000 unamletea mkeo, umeificha, unaambia mke wangu hii special for you, supplies. Ndio. Wewe unafikiri maana ya mapenzi nini? Mapenzi si raha. Apple 1000 tu, lakini unashindwa hata kumletea zawadi mkeo, alafu unajifanya unampenda mkeo. Lakini pia wapo wanawake wengine hawajawahi kusikia neno kutoka kwa waume zao I love you, na siku akilisikia atauliza, kwani imekuwaje ulikotoka babu wewe? We kuna neno, kuna jambo litatokea. We tena I love you wewe? Sijui nitaona. Hebu zoesheni hiyo hali. I love you, I love you, nakupenda, nakupenda, liwe ni neno la kawaida. Mume kumwita mkewe mke wangu hata mbele za watu sio kashfa, sio matusi. Na mke kumwita mumewe mume wangu sio kashfa, sio matusi, wala sio kuigiza, ndio uhalisia. Ndoa hakuna kuigiza, mtuulize sisi tuko muda mrefu. Bahati nzuri Isihaka kwangu umepazoea asubuhi na jioni. Nakula raha mie mdengeleko kwa mpemba wangu. Sina wasiwasi, mimi nampemba kitu maridadi kabisa. Isihaka anajua mimi si okoti okoti. Unachukua mwanamke hata watu wakikuuliza umefuatana naye, wengine hata kuwavalisha wake zao wanashindwa. Wengine maustadhi aibu kumvalisha mkeo, hata ukifuatana naye unaulizwa mkeo yuko hapo, unaona aibu kusema huyu, sema huyu hapo huyu. Yuko huyu hapo huyu. Namna ulivyomfunika funika maturubai haijulikani umemvalisha nini. Fike wakati mkeo yuko wapi, kitu iki hapa kaba kausaini ya wadna. Ndio Uislamu. Waarabu wanasema Isaka, idha nahifa alkalbu fal'aru lilmurabbi. Waarabu wanasema mbwa akikonda aibu kwa mfugaji. Yani hii mume unatakiwa umpendezeshe anoge upate sifa, na mke umpendezeshe, lazima umkague. Hao watu wazima wanajua. Yani mume zamani anapotoka anakwenda kazini anakaguliwa na mke. Majanga sasa hivi wanaume wote wanakaguliwa na vioo vya kabati. Vioo vinamuongopea, umenenepa kumbe umekonda, kachomekea huku utafikiri kafukuzwa na polisi, mwingine matongotongo juu, hakaguliwi na mke.
Sio ungwana na sio maana ya ndoa. Ndoa mwanamume anakaguliwa na mke, na mke naye anakaguliwa na mume. Mume ifike wakati anamwambia mkewe, mke wangu hizi nguo kama umepachika kwenye mti vua. Na mke naye amwambie mumewe, mume wangu hizi nguo a, kwa sababu ukitaka kutawala kubali kutawaliwa. Neno la kwanza lilikuwa kwa mumeo kuwa ardhi, mumeo atakuwa mbingu. Neno la pili akamwambia, wakuni lizaujiki mahdan yakul laki imadan, kwa mumeo kuwa kama godoro, akitaka akae anabonyea bonyea, akitaka alale. Basi ukiwa hivyo mumeo atakuwa ni kiguzo cha kuegemea, ukichoka unamwegemea unavyotaka. Ndoa kama hakuna kuenjoy tena, huwaga ninawaambia watu, kama umeoa imefika miaka 3 hujawahi kucheka peke yako kwa ajili ya mkeo, hujaoa, umechukua mwanamume mwenzio. Raha ya ndoa ifike wakati unakumbuka namna alivyokuhudumia mkeo, unacheka peke yako. Hihi, nini? Ah, nilikuwa mbali kidogo. Yaani unakumbuka namna gani mkeo anavyokuenzi, anavyokutunza. Ndiyo ndoa shekhe. Cha mwaka wa 10 hujawahi kucheka peke yako, mke huyo karinyu. Bahati mbaya shughuli hata kutunza hamna, afadhali wewe kidogo, afadhali kidogo. Lakini akaenda mbele bidalini, yule mama alimwambia binti yake, ambalo hili ndiyo janga linalotukumba wanaume wa leo, wala tulhifi bihi fayaqlaki, usiwe king'ang'anizi wa shida kuomba, mume atakuchukia. Wanaume wengi hapa ikitokea shughuli ka saa 7 ya usiku, saa 8 ushachoka, unaamshwa tena kwa mguu. We Juma, amka amka. Sasa hiyo sare napata au? Shekhe, mwanamke hata namna ya kumuomba kitu mumewe hajui, unaamshwa kwa kipepsi, amka amka, niambie sare napata sipati? Sio utaratibu. Mwanamume anaombwa kwa wakati maalumu, unatakiwa ujue sasa yupo katika hali gani ninamuomba. Kashatoka kufukuzwa Isiaka na mke mwingine, niseme kama hajakwambia mimi nafichua siri. Isiaka inawezekana kukashatukana, yeye anafika huku tu, kashafurushwa huku, kufika tu anakutana na maneno, nataka sare, ushaharibu. Mtengeneze, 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 akiingia kwenye 18 unapiga dongo. Ndio utaratibu.
Simame. Sisi kwetu pete hainuiwi, eh? Wenzetu tunaona wananuiaga ile, sijui sema sikuvua imevua umemvua penzi, sijui. Sisi kwetu mambo yale haya, ikikuvuka imekuvuka tu, bahati mbaya. Na sisi wanaume unaweza ukavaa hapa na kesho ukaenda kwingine wa pili ukaoa ukavaa tena, ukawa tatu ukavaa tatu. Wakati mwingine tunakuwa tuelewekage elewekage sisi, lakini kwa nyinyi wanawake pete moja tu. Basi inshallah, Ishaka simama, Dalili simama, ili hadhara ione, hadhara ione kwamba leo unamvisha mume wako pete. Ni ishara ya mapenzi, lakini pia tumsalie Mtume Muhammad, tumsalie Mtume jamani. Do Ishaka, mashaallah, haya ni mahaba makubwa sana. Tunaona kiasi gani, mwangalie usoni wakati unamvisha. Tayib. Mwambie kitu Ishaka, mwambie kitu. Mwambie kitu kabla hujamaliza. Unaweza kumwambia kitu hapo. Familia kubwa sana umeingia hii. Tumsalie Mtume Muhammad. Mashaallah. Na nadhani maneno ya Sheikh Muharram Mziwanda yamekuingia vizuri, umemuelewa. Sasa geukeni mbele alafu mkae chini. Wajua sisi wanaume si mara nyingi sana kuvalishwa pete eh? Kwa sababu nyingi nyingi tu. Kaeni chini inshallah. Kaeni chini.
Jamani, wamependeza kwanza, hawajapendeza? Kule kwetu Pemba tunasema wa min sharri wa min fitani, Mwenyezi Mungu tupeperushe inshallah. Romy Jons, tafadhali sogea kwa ajili ya zoezi zima la keki.
Assalamu alaikum. Basi mimi nadhani watu wanaohusika na kuwasaidia kukata keki ingekuwa ni rahisi na vizuri zaidi wangeweza kusogea keki. Itafuata swala la chakula na pia burudani mbili tatu zitafuata kwa pamoja. Tunaweza tukapata muziki kwa mbali pia.
Subiri DJ, kuna nashdi maalum tumeiandaa kwa ajili ya Ishaka wakati wanafanya maandalizi.
Naam.
Habib Ukhi, simama ili wewe muimbie Ishaka. Habibu nimekuletea Ishaka, amekuletea Habibu. Simama ili muimbie, pita kwa huko aweze kusikia. Na pale mbele yupo Simba pale Balao, hawezi kukuacha hivi hivi. Amen.
Vipi leo tuwapambe, tuwapambe bibi harusi na bwana. Vipi leo tuwapambe, tuwapambe bibi harusi na bwana. Yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi, yazidi yao mapenzi. Usia na kuhusia wewe bibi harusi, sikia, mumeo akikuletea kidogo kikubwa pokea, mumeo akikuletea kidogo kikubwa pokea, we mwenye kuridhia, Mungu atakujalia, we mwenye kuridhia, Mungu atakujalia. Vipi vipi leo tuwapambe, tuwapambe bibi harusi na bwana. Mapenzi, mapenzi, bibi harusi na bwana na bwana, yazidi yao mapenzi, mapenzi, yazidi kwao mapenzi, mapenzi, ndoa zote huandikwa. Mola
Mbili hapa itafaa keki moja iende upande wa mwanaume, leti dadangu, na keki nyingine iende upande wa mwanamke, si ndio? Sasa ili iwe vyema zaidi, wewe unatakiwa ushike keki ya mwanamke uipeleke kwenu, na yeye achukue keki yao apeleke kwao. Au mnataka mbadilishe hivi? Au wewe utuletee sisi kule? Okay, wewe tuletee sisi afu wewe wapelekee kule. Inshallah. Mwanamke. Mama mkwe anapokea keki. Haya, na sisi imefika zamu yetu sasa. Mashemeji. Bwana Diamond uko tayari eh? Bwana Nasib. Yes, nakusaidia kupeleka nyumbani keki hiyo. Basi hata makofi na vigeregere. Makofi kidogo basi kwa mbali mabibi na mabwana. Bibi na bwana harusi wangetangulia kwenye kuchukua chakula cha jioni upande wa mwanaume, kisha upande wa mwanamke na wageni waliko kwa pamoja. Karibuni.
Sorry, kabla hiyo kuna hapo walipo watakuwa wapokee zawadi kutoka Wasafi Arena Jogging Club ambayo itakabidhiwa na katibu mkuu wa hiyo Dr.
Naam, naam, naam.
Furaha Mbakile. Dr. Furaha Mbakile, kama upo tayari kwa ajili ya kuwakabidhi zawadi zao maharusi. Yeah.
Asante. Jina langu naitwa Dr. Furaha Mbakile, ni katibu mkuu wa Wasafi Arena Jogging Club Tanzania na duniani kote. Hakuna katibu mkuu bora kama mimi, na bosi wangu anajua pale yupo, kazi yangu naifanya iliyotukuka, na tarehe 31 nitakuwepo Kigoma. Nimemhakikishia bosi wangu takimbia pamoja na yeye. Sisi tutafia Coco Beach, tutafia Wasafi. Wasafi naipenda kutoka moyoni kwangu. Zawadi niliyoileta kwa niaba ya bodi ya wadhamini ya Wasafi Jogging Club, nimeleta kwa ajili ya shemeji. Shemeji, sisi tunahitaji uwe na afya iliyotukuka. Tunaamini afya lazima ufanye mazoezi. Bima yetu sisi hatukupeleki hospitali, tunakupeleka Coco Beach, unakimbia na sisi, tunafanya mazoezi. Baada ya hapo unarudi kwa dada yetu, uendelee na majukumu mengine ya kifamilia. Na kukabidhi jezi rasmi kwa niaba ya bodi ya wadhamini, na mimi kama katibu mkuu nitahakikisha unakuja kwenye mazoezi. Karibu sana.
Shemeji, karibu Wasafi Jogging Club. Na mimi nikiwa mmoja wao. Tufungue kwa kwenye kamera pia wapate kuona. Kwa hivyo kuja na hivi kwa upande huu kabisa. Basi mabibi na mabwana, nadhani muda mwafaka umefika. Mngetupisha kidogo ili tuweze.
Utaratibu ufanyike Esma.